Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa katika habari ifuatavyo hapa ndani ya Mtoto Media ni kuhusiana na Mama Dangote akishirikiana na Esmaplatnumz, au sio, katika kumnyoosha Zuchu. Sasa kumnyoosha Zuchu bwana, kuna vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa tunaona hata zile shamra shamra za familia tumeona kama Zuchu amewekwa pembeni, amewekwa kando. Tunaambiwa kwamba sasa hivi kuna kampeni kabambe ambayo inaonekana kuendelea katika familia hii, na hii inatokana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba Zuchu ni kama anakiuka masharti ya familia, au sio? Ni kama anaingilia mamlaka ya watu wengine. Yani kuingilia mamlaka ya watu wengine maana yake ni kwamba ya wengine unayaingilia. Sasa basi tunaambiwa kwamba Mama Dangote na Esma wamfukuza Zuchu kwa Diamond Platnumz. Esma pamoja na Mama Dangote wamfukuza Zuchu kwa Diamond Platnumz. Sasa kaa kitako, sikiliza kwa umakini nondo nilizokuandalia kuhusiana na hili jambo. Unaambiwa kwamba kutokana na yale yaliyozungumzwa na wengi kwamba Mama Dangote unajua walimwengu nao pia hawakosi la kuzungumza. Unaambiwa kwamba walimwengu wanasema kwamba Mama Dangote hamtaki mwanaye wa kiume Diamond Platnumz kumuoa Zuchu au ukaribu wote na Zuchu. Na hii inaleta taswira nyingine kwamba Mama Dangote hamtaki Zuchu kwa sababu kuna mwanamke ambaye inaonekana kwa namna moja ama nyingine ndiye anayemfaa Diamond kwa kipindi hiki. Sasa tunaona mwanamke huyo ni nani? Tunaweza tukazungumza kitu kimoja hapa na kwa pamoja tukakubaliana kwamba Alia ndiye mwanamke ambaye Mama Dangote anaona Diamond ndiye anafaa kuwa naye. Kwa nini Alia na asiwe mtu mwingine? Kwa sababu tunaona kwanza inabidi uwini moyo wa Mama Dangote. Yaani kama mtoto wa kike unatakiwa kwanza uwini moyo wa mama mkwe. Ukishawini moyo wa mama mkwe maana yake ni kwamba mama mkwe mkishakubaliana, mkishapendana, mnatembeleana kama Alia ambavyo yuko huru kwa Mama Dangote, anaenda muda wote anaotaka, anafanya vitu vyote anavyotaka. Hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote ni kama amempitisha vile. Sasa kwa nini nasema Zuchu amefukuzwa na Mama Dangote na Esma? Ni kwamba wanafanya kila jitihada au sio, kumuondoa kwenye ile zoni ambayo Diamond yupo. Yani maanake ni kwamba Zuchu Zuchu ni kwamba anaona matukio yanayofanyika, manake Alia anatumika kwa ajili ya kuweza kumuumiza roho. Unajua bwana, mtu anaweza kukutoa kwenye focus yako ya muziki au kile kitu ambacho unakifanya. Sasa tunaona kwa mfano Zuchu inaonekana focus yake ya muziki sasa hivi inaonekana kupungua kutokana na competition, ushindani kati yake pamoja na Alia. Unaambiwa kwamba Mama Dangote ameamua sasa kumchanganya Zuchu akili, au sio? Kuona yani anataka kumpenyeza Alia ili aweze kuwa karibu na Diamond, afu Zuchu apunguzwe awekwe pembeni. Sasa hii ni mbaya zaidi. Hii ni mbaya zaidi kwa sababu kitu ambacho anatakiwa kukifanya Zuchu ni kuhakikisha kabisa kwamba yeye pamoja na Diamond wapo katika kitu kimoja na wala hawatakiwi kuzinguana hata kidogo. Sasa tunaona Diamond pia naye pia anamsaidia Zuchu na tunaona anajitahidi kuwa karibu naye, lakini sasa familia bwana, unaambiwa kwamba haitaki. Moja ya sababu kubwa ni kwamba mahusiano mabaya yaliyoko kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote. Na unaambiwa kwamba Mama Dangote ukimzingua basi naye pia anakuzingua, yani wazi wazi kabisa, na anakuonyesha wazi na wala hafichi. Sasa kitakachokuja kutokea baadaye ndio kama historia ambazo tunaziona kwa wengine waliopita. Unajua maisha ni kupita, unaweza kupita sehemu baadaye ukaenda sehemu nyingine. Sasa tunaona Zari alipita, Wema alipita, Tunaona Tanasha alipita, Hamisa alipita. Hawa wote kwa nini wote walipita? Sababu yao kubwa, hawakuwa kitu kimoja na Mama Dangote. Yani hawakuwa kitu kimoja na Mama Dangote.
Kwa sababu Mama Dangote yeye kuna vitu ambavyo anavitaka kwa mkwe wake. Sasa vitu hivyo Mama Dangote bado hajaviona kwa Zuchu, na ndio maana tunaona na Mama Dangote amekuwa akimwalika mara kwa mara Ali ya nyumbani kwake kwa ajili tu ya kumuonyesha Zuchu kwamba mimi niko karibu na huyu. Kwa hiyo hii itampunguzia hata ile kasi ya Zuchu kuwa karibu na Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote hataki shobo kabisa na Zuchu. Manake Zuchu ni kama anapunguzwa kistaili, anapunguzwa kijanja. Manake ni kwamba anatengenezewa zengwe, anatengenezewa picha. Na picha likishaungua basi ndo tayari mchezo umeshaisha. Manake ni kwamba ukaribu wa Ali pamoja na Mama Dangote pamoja na Esma unafanya Zuchu kuondoka kwa Diamond. Yaani hii inapelekea sasa Zuchu kutojua haelekei wapi. Mfano, kama kweli kuna penzi la Zuchu pamoja na Diamond, basi ijulikane kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mambo yanazidi kwenda ni kwamba Zuchu imeshindikana kukopi na mazingira ya Mama Dangote. Sasa hicho kitu ambacho kitapelekea sasa Diamond, kwa sababu unaambiwa kwamba Diamond pia huwa anabadilika kama kinyonga. Maana yake ni kwamba Diamond Platnumz kwa namna anavyoonekana ni kwamba yeye anamsikiliza Mama Dangote, lakini pia anaangalia pia na msimamo wa Zuchu. Anaangalia msimamo wa Zuchu, na tunaambiwa kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu penzi ni kama liko juu ya mawe. Liko juu ya mawe, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote naye pia ameweza kutia doa. Ameweza kutia doa, na doa hilo sasa ni kwamba Zuchu ni kama amezingua kwa namna fulani. Sasa ni bora Zuchu akae mbali na Mama Dangote, kwa sababu akiwa naye karibu linaweza ikatengenezwa picha, na manake Diamond akaambiwa kabisa kwamba bwana Zuchu kamvunjia heshima Mama Dangote, kitu ambacho Diamond hawezi kukubali hata kidogo, na hapo Zuchu atapigwa chini. Akipigwa chini Zuchu, basi ni kwamba mziki nao pia umefikia hapo. Kwa hiyo tunaona birthday ya mtoto wa Esma imefanyika bila Zuchu. Zuchu anafanya mambo mengine. Zuchu inaonekana kidogo ana kiburi kwa familia hii. Sasa bwana, ukiwaletea hawa shari na wenyewe pia shari wanaijua kwelikweli, na shari yao bwana hawakuonyeshi, ila tu unaona tu matendo, sio watu wa kuzungumza sana. Wenyewe wamekuwa wakifanya matukio ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuja kukuumiza hapo baadaye. Nini kifanyike ili Zuchu aweze kuwa na mahusiano mazuri na familia hii? Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu na Mtoto.